Kwa miezi 4 sasa, runinga ya NTV imekuwa ikichunguza shirika la kushughulikia maslahi ya watoto nchini, yani Child Welfare Society of Kenya, shirika la serikali lililo la jukumu la kulinda watoto wanaokumbwa na hatari ya kukabiliana na dhuluma mbalimbali katika jamii. Kufikia sasa tumepata ushahidi wa kutosha kuthibitisha kuwa kumekuwa na wizi wa pesa ambazo zinafaa kutumikia kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalum.
Tulipitia kwa makini kile stakabadhi ya ushahidi ambao tulipokea na kufanya utafiti ili kupata ukweli. Tulijizatiti kuzungumza na kila mhusika akiwemo afisa mkuu mtendaji wa shirika hilo la Child Welfare Society ambaye ni Irene Mureithi. Afisa huyo alijaribu mbinu zote ili kutuzuia kuendelea na upekuzi wetu, huku akidai kuwa anajuana na watu wenye mamlaka. Jana alifika katika mahakama ya watoto na kwa kutumia habari za uongo na dhana akapata idhini ya mahakama ili kusitisha kupeperushwa kwa makala ya Sins of Saviors ambayo ilifaa kupeperushwa hapa NTV hapo kesho.
Uchunguzi wetu umethibitisha kinaya kilichopo kwamba shirika la Child Welfare Society of Kenya linalostahili kuwalinda watoto sasa ndio linawadhulumu. Shirika hili limewanyima haki ya kupata matibabu yafaayo huku ikiendesha shughuli zake kwa njia ya kuchumia matumbo yao badala ya kulinda watoto.
Letu hapa Nation Media Group ni kuhakikisha kwamba ukweli unajulikana na kuangazia kilio na haki za watoto ambao wameathirika. Tunaamini makala ya Sins of Saviors yatapeperushwa na NTV huku mawakili wetu wakipambana na agizo hilo kwa ajili ya kuamini ama kuhakikisha kwamba wanaanika wanaohusika na kusitisha dhulma.